Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein na bado tunakujuza yanayojiri duniani, lakini wakati huu ni Urusi, Uchina pamoja na Iran watakaa mezani kufanya mazungumzo juu ya suala la nyuklia. Nchi hizo tatu tayari zimekuwa na mashauriano mazuri juu ya uwepesi wa vikwazo vya Umoja wa Mataifa, Wizara ya Mambo ya Nje imesema. Hata hivyo, moja kati ya jambo ambalo pia linatajwa, Iran imekubali kufanya mazungumzo na mataifa ya Magharibi, lakini kabla ya mkutano huo kutakuwa na mazungumzo ya mataifa hayo matatu ambayo pia ni wanachama wa BRICS. Mazungumzo hayo yanatarajiwa kufanyika siku ya kesho Jumanne kujadili mpango wa nyuklia wa Tehran. Ismail Baghaei, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa Iran, amebainisha kuwa duru tofauti za mazungumzo na mataifa ya Ulaya imepangwa kufanyika baadaye wiki hii. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya leo Jumatatu, Baghaei alisema kuwa mazungumzo hayo ya pande tatu yatazingatia vitisho vya Uingereza, Ufaransa na Ujerumani vya kuiwekea tena vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran kutokana na mpango wake wa nyuklia. Hasa waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot alionya kuhusu uwezekano wa vikwazo mwezi ujao ikiwa hakuna maendeleo ya maana ambayo yatapatikana katika kuzuia shughuli za nyuklia za Iran. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba hata baada ya makubaliano ambayo Iran imekubali kufanya mazungumzo na mataifa hayo matatu ya Ulaya, lakini imeweka msimamo wake thabiti kwamba kamwe haitokubali juu ya suala la kuachana na mpango wake wa nyuklia ama kuachana na urutubishaji wa uranium. Iran imesema kuachana na mpango wa urutubishaji wa uranium kwa Iran ni mstari mwekundu, kwamba jambo hilo halitowezekana. Baghaei alibainisha kuwa Urusi na China zinasalia kwa wanachama wa makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 na zina ushawishi mkubwa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Aidha, aliongeza kusema kwamba Iran imekuwa na mashauriano mazuri na nchi hizo mbili kuhusu uwezekano wa vikwazo vyake kisheria na kimantiki. Hakuna sababu ya kurejeshwa kwa vikwazo vilivyoondolewa chini ya mkataba wa nyuklia, alisisitiza Baghaei. Iran inaweza kujiondoa katika mkataba muhimu wa silaha za nyuklia. Hii ni kwa mujibu wa bunge la nchi hiyo likisema kwamba kutokana na vikwazo pamoja na vitisho vinavyotolewa na mataifa ya Magharibi, Iran inaweza ikaachana na NPT. Msemaji huyo wa Wizara ya Mambo ya Kigeni alithibitisha kuwa Iran itafanya mkutano tofauti katika ngazi ya naibu waziri wa mambo ya nje na Uingereza, Ufaransa na Ujerumani mjini Istanbul mnamo siku ya Ijumaa, akiongeza kuwa Tehran haina mpango wa kufanya mazungumzo na Marekani kwa wakati huu. Moja ya vikwazo muhimu imekuwa ni uamuzi wa Iran kusimamisha ushirikiano na wakala wa kimataifa wa nishati atomiki IAEA ambao ulikuwa ukifuatilia mpango wa nyuklia wa Tehran. Tehran imeishutumu IAEA kwa kutoa ripoti yenye upendeleo ambayo inadaiwa kutumika kama kisingizio cha Israel kuanzisha vita vya siku 12 dhidi ya Iran. Shambulio hilo la Israel lilikuja baada ya mazungumzo ya nyuklia ya Iran na Marekani kumalizika kwa mkwamo kutokana na madai ya Washington kwamba Tehran inapaswa kuachana kabisa na kurutubisha madini ya uranium. Wakati Marekani imesema kuwa Iran inaweza kutumia uwezo wa kuunda bomu la nyuklia, Iran imepuuzilia mbali mipango yoyote ya kufanya hivyo, ikisisitiza kwamba inahitaji urutubishaji ili kuchochea sekta yake ya nishati ya kiraia. Urusi na Uchina zinashikilia kuwa mzozo wa nyuklia wa Iran unaweza tu kutatuliwa kwa njia za kisiasa na za kidiplomasia. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote uweze kuyajua mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.